Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Mark, pole sana rafiki yangu, pole kwa kila kinakutokea, na unatakiwa kujua kwamba hakuna sababu inatokea kwenye maisha yako, iko Mungu anapanga hiyo kitu ikufikie. Kitu moja unatakiwa kujua, wewe ujifunze kwa yote unapitia. Nadhani unanielewa.
Maisha yangu yana maumivu sana Jorash. Sana. Nimempoteza mtoto wangu. Na isitoshe wewe ni dokta. Itakiwa basi uniambie tatizo gani limemfanya aondoke duniani. Unasema kwamba hamna shida yoyote na wala kugundua shida yoyote. Okay. Ni sawa. Ni mipango ya Mungu. Vipi kuhusu mke wangu?
Pole sana Mark. Pole, pole rafiki yangu, pole, pole kabisa, pole sana. Lakini Mark, nilifanya nguvu yangu yote, ilishindikana. Haikuwezekana Mark, haikuwezekana. Hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu Mark. Kuhusu mke wako Mark, hiyo ni pressure ya kawaida. Hiyo ni pressure ya kawaida. Akiamka hatakuwa sawa.
Naumia dokta. Naumia Jorash. Maisha yangu yamezungukwa na mikosi tu. Inaniuma.
Mark, unafanya mimi moyo wangu inapata stress. Unajua wewe iko rafiki yangu Mark. Wewe iko rafiki yangu ya karibu. Iko vitu vingine Mark, inabidi uelewe. Ni Mungu ndo anataka hiyo vitu ifike rafiki yangu. Mimi na wewe iko binadamu, hakuna nguvu yoyote. Mungu ndio anajua sasa hivi nafanya hivi, sasa hivi nafanya hivi. Mimi naomba uelewe kama iko Mungu anapenda. Na kuhusu Melissa, Mark, mimi iko nitakwambia kila kitu utajua Mark. Sawa rafiki yangu?
Maskini dada yangu, sijui hata ana makosa gani. Yaani kila anachokifanya kwake ni mikosi.
Sijui hata alimkosea Mungu kitu gani. Anyway, ila kila kitu kitakaa sawa.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu
Sitokaa sana na msiba.
ulinijaza.
Jambo lilofanya sio zuri kabisa.
Ya kwangu hayakuhusu Mudi. Niambie ya kwako.
Dawa gani ulitumia?
Haitajulikana, acha kuwa na wasiwasi. Ni mambo ya kishirikina.
Anyway, jambo lako lishafanikiwa. La kwangu linafuata.
Sijafanikiwa mpaka nimalizane na Mark.
Nataka kupajua anapoishi Melissa.
Wewe tu na maamuzi yako, mimi sina tatizo.
Kwa sasa atakuwa na maumivu makali sana. Nilitamani mfate, lakini sidhani kama atanielewa.
Hujaniambia wito wako.
Nilikuwa naomba unisaidie kumrudisha Melissa katika mikono yangu. Nitakulipa.
Utanilipa bei gani?
Kaa ufikirie alafu utaniambia.
Sawa, nitakwambia.
Tashukuru kwa hilo.
Babe, kwani unalia mke wangu?
Mark, mtoto wangu.
Najua unavyojisikia mke wangu. Hata mimi pia najisikia vibaya kuliko unavyofikiria. Lakini ni vitu vya kawaida tu vinatokea duniani. Kila kinachotokea kina sababu zake. Mungu atafungua. Mungu atatupa mtoto mwingine mke wangu.
Naumia Mark, naumia sana.
Usilie mke wangu. Najua situation yako unayopitia. Mungu akupanga yule kuwa wetu. Ila na imani atafungua. Haina sababu ya wewe kulia kama hivi. Please. Niko hapa kwa ajili yako. Sawa. Tutapata mwingine. Nitakulinda leo, kesho na kila siku katika maisha yangu. Don't cry, baby.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia, uwe wangu.
Okay? Kunjua moyo wako.
Ulinifunza mie kupenda, Ulisema bila pesa taweza, mbona ghafla umeanza kalenda? Au tayari ndo umeshapendwa?
Hey.
I'm in the dark.
Hamna, gari yenyewe nimekodisha ndani ya wiki moja, after one week nairudisha. Nani? Hapo. Hey.
Hai, mambo.
Niambie bi mzuri, uko poa?
Niko poa.
Wewe unajua kama niko hapa? Mbona simu nyingi sana baba?
Najua maana nilishaseti mipango yangu muda sana.
Wewe tena. Sema I'm happy I see you.
Mimi pia Mr. Handsome. Uko mpaka lini hapa?
Niko kama wiki mbili.
Oh, vizuri.
Sema nini, kuna vitu nimesahau ndani, ngoja nikachukua alafu let's go somewhere, let's chill, let's party, let's have some fun. Miss you.
Sawa, hamna shida, nakusubiria.
All right, cool.
Nimefanikisha. Sasa sikia. Mimi ishu hapa nimeshafanikisha. Kwa hiyo andaa kamera mapema kabisa. Mimi kuna sehemu naenda naye, nikishamlewesha nitakwambia kwamba tuko wapi ili uje. Fanya chapo. Sawa.
Let's go.
Okay.
Good. Itakuwa ndo.
Salala.
Dada yangu ana huruma sana. Laiti ningekuwa mimi, nisingesubutu ikaribie hii nyumba na nisingetamani hata kuona sura yako tena.
Lakini Naima, Wifi Melissa tayari ameshanisamehe. Shida iko wapi?
Ni yeye, lakini sio mimi.
Basi nakuomba msamaha kwa mara nyingine.
Siwezi kukusamehe. Umekuja jana tu hapa, lakini umeshaleta nuksi tayari.
Wewe we. Naima, unamwambia maneno gani mwenzako? Eh? Wewe mbona una adabu wewe?
Sikia nikwambie, huyu sio mtu mzuri kwetu, sio kwangu wala kwako.
Naomba unisikilize Naima. Awe mtu mzuri, awe mtu mbaya, wewe haikuhusu. Na naomba ukae mbali na maisha yangu. Ukae mbali na mambo yangu. Sawa Naima? Yaani mdogo wangu hajui hata kusoma alama za nyakati. Naomba unisamehe wifi yangu kwa ajili yake.
Usijali bana wifi yangu.
Pole.
Na maumivu makubwa sana dokta, haswa pale ninapomwona mke wangu akiwa anateseka na mawazo. Inaniumiza sana. Majibu yako bado hayakunitosheleza kabisa, na hiyo yote ni kwa sababu mtoto wangu alikuja hospitali akiwa anatoka damu puani na mdomoni. Sasa unawezaje kusema kwamba mkugundua kitu chochote kile?
Iko kwa nini wewe Mark anasema hivyo?
Elewa tu hivyo dokta.
Mark, mimi iko kitu mwana nataka kukwambia. Wewe kwa sasa hivi kwa nikikuangalia we iko mubaya sana, iko na problem. Na kama mimi nataka kukuambia wewe nikupe shauri, wewe enda kamata ile mwanamke. Ile mwanamke rudisha kunyumba. Na ingine kitu Mark, toka ile fasi anaishi, kamata nyumba ingine, itasaidia ile mwanamke Mark, inakuwa kwenye situation ya mzuri. Sijui unanielewa.
Sawa, nimekuelewa Joash. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Na mimi nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Iko mzuri Mark. Mimi pia anafurahi kama wewe ameelewa mimi. Unajua wewe Mark iko kushinda hata rafiki. Wewe iko ndugu yangu Mark. Wewe iko ndugu yangu. Alikuwa anajua vitu mingi sana juu ya familia yako. Lakini iko siku moya mamako ile anakuya anaweka menace, mamako anafanya mimi naogopa. Kama mimi anakumbuka ile kipindi nilikuwa bado sitaki kuzoea watu, na nilikuwa dokta, watu walikuwa wanapenda sana, ikaogopa mimi kupoteza CV ya kazi yangu. Lakini alikuwa anajua vitu mingi sana kwenye hii roho yangu. Ile yote ilikuwa inapita, mimi nilikuwa naumia sana Mark. Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru. Uwe na siku mzuri rafiki yangu.
Sawa Jorash, siku njema.
Karibu rafiki yangu.
Mudi. Mudi. Unawaza nini? Maisha yake yamekuwa ya kawaida sana. Hivyo unaweza kufanya jambo lolote.
Nitatumia mbinu zile zile ambazo Mark alizitumia kumpata Melissa.
Zipi?
Nitaanza na mamake mdogo. Na hiyo ndio itakuwa tiketi ya kumpata Melissa.
Sawa. Siwezi kukupinga. Kama mbinu zote unazo wewe, mimi ni nani? Nakusikiliza wewe.
Ngoja nikwambie kitu Medi. Sasa hivi mchongo ni pesa. Mimi na Melissa tulikuwa tunapendana sana. Tena sana. Na kilichomfanya Melissa atoke kwangu aende kwa Mike ni pesa. Mike alifanikiwa kuwashawishi mamake pamoja na mwenyewe Melissa. Ukiniangalia unanionaje sasa hivi? Nina pesa, si ndio? Na kama ulivyosema, Mike hana chochote kile. Sasa kwa unavyoona nitashindwa kumchukua Melissa?
Huu ni wakati wako. Sasa ukilegea legea kwa kizembe utapoteza nafasi tena.
Never. Nahitaji msaada wako.
Mimi niko pamoja na wewe. Nakusikiliza tu.
Tashukuru.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje kidume nikazamia.
Na maana uko sawa kidogo.
Yes, kidogo.
Babe. Usijali. Kila kitu ambacho kimetokea ni mipango ya Mungu. Sawa?
Sawa.
Nataka nikupeleke sehemu kidogo. At least kapate upepo. Usiwe na huzuni. Sawa?
Melissa, Melissa, be Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me why I do.
Mambo vipi? Samahani mwanangu, jana nilikosea kuandika ile namba, naomba nitajie tena. Ya Jose. Msubiri. Naima.
Mudi za siku.
Salama, mambo?
Poa.
Mbona kama mtaa huo?
Hatuishi mbali na hapa, ni mtaa wa tatu kutoka hapa.
Wow. Vipi maisha lakini anasemaje?
We ache tu. Sasa hivi tunaishi na mama yetu mdogo, maana mama yetu alifariki, ni muda sasa tangu afariki.
Na Melissa je?
Yupo. Yupo, na hivyo hivyo, ila anaendelea vizuri.
Okay. Kama utoja lakini nitakuwa sio muungwana. Naomba nikupatie lift.
Aya, sawa, hamna shida.
Okay. Napita kule. Nimefurahi kukupa lift.
Mimi pia nimefurahi kukuona.
By the way, kuna jambo nitaka unisaidie.
Ni kipi tena?
Lakini nitakwambia siku nyingine.
Aya, sawa. Alafu nitaka kusahau. Hongera kwa kubadilisha maisha yako.
Thank you.
Na hii
Hiyo utapitia sokoni. Utanunua matumizi ya nyumbani.
Okay, thank you.
Alafu usisahau kumchukua.
Ah, uwe na siku njema.
Haya, sawa. Usisahau kumsalimia Melissa.
Okay, uwe na siku njema.
Asante. Melissa, wewe ni wangu na haitokaa ibadilika hata siku moja.